Hujalimaliza swala la simu, unaanza kunizurulisha tena na gari hapa. Unaanza mara kwenda huku kwenda huku, wakati swala la simu nyumbani nini hatujalimaliza. Yaani sijui vipi. Simu zangu unakagua message, yani simu zikiita unapokea wewe kuuliza wewe unani mara wakati unajua kabisa simu zangu mimi za biashara mpenzi wangu. Eh? Mara kidogo mtu akipiga unauliza. Message unakagua wewe. Yaani mtu gani ukagua message za wanaume? Mwanaume akaguliwi message mpenzi wangu.
Sorry baby, nakagua kwa sababu nakupenda eh. Mbona unakuwa hivyo lakini kwa mimi siruhusiwi kushika simu zako. Sawa, ndio nimekuta message. Inaweza ikawa mtu kakosea namba, una simu nyingi. Ndio unajua labda mtu anaweza akawa amekosea namba. Ila please naomba unisamee, nielewe. Nimekuleta hapa African Attire na maana yangu tu baby.
Haya, maana gani sasa? Maana gani? Sikumaliza mafuta huku mpenzi wangu.
Twende tu ukaone, kwani shida iko wapi mpenzi wangu lakini?
Ah, hapa mimi sishuki bwana.
I'm sorry baby, nakuomba tushuke twende please. Tushuke, kuna kitu nimekuleta, sina maana nimetoka huko kote sijaona sehemu nyingine mpaka hapa African Attire. Eh? Nielewe nakuomba.
Nifungulie basi mlango huko. Mimi siwezi kufungua mlango.
Sawa. Hamna shida, hata usijali.
Kama makosa tumeumbiwa binadamu, mpenzi, hali yangu si unaijua, nimejifunza kuwa mwanamke dhahabu anapaswa kutunzwa na sio kumsulubu.
Okay baby, shuka basi. Please nakuomba, shuka.
Muda wote, siku zote tunazurura na gari, siku mzima tunazurura na gari.
Jamani, mbona unakuwa hivyo lakini? Nielewe basi eh?
Naomba unizike kwenye moyo wako, ndipo mama, niteke unifiche popote uendapo. Hey, kama ulienda kwa mganga si mmoja basi hili ni jopo, maana unavyonikonga hata bibi namwita jina lako.
Duka letu la Africa Karibuni sana.
Baby furahi basi. Eh? Nimekuleta hapa, wana ofa za Christmas, wana nguo za Kiafrican, kuna mabegi, kuna makoti, kuna matisheti. Wewe tu baby. Eh? Hebu twende, njoo uchague basi. Mbona unakuwa hivyo lakini? Eh? Tofauti zishaisha. Angalia. Eh? Eh? Hii itakufaa? Eh? Jaribisha basi. Mbona unakuwa hivyo lakini?
And I swear I never let you go, never let you go my baby, maana unavoshika gakali yako.
Kwa hapo ndo naomba msamaha kijana.
Kama hujaipenda pia wanashonesha, unachagua kitenge chochote pale unashonewa hapa hapa. Eh? Chagua nyingine baby kama hujaipenda eh? Eh? Hiyo unaonaje vipi?
Ah, hii hapa inanitoa. Tukienda photoshoot pale fresh. Basi sawa.
Okay.
You my doctor, you my love star, baby I love you. Pokea zawadi ya makopa. Nothing without you baby.
Ngapi dada? Maana nilisikia pia kuna discount.
Ndiyo,
Okay. Ngapi?
zote hizi ni 180,000.
Naweza kulipa kwa kadi?
Unaweza kulipa kwa kadi.
Hapa.
Hujachelewa, karibu African Attire kwa ofa za Christmas Market. Tuna bidhaa mbalimbali ikiwemo jacket kama hivi unavyoona, ikiwemo mabegi ya nguo za kike na za kiume, zote zinashoneshwa hapa hapa. Huna haja ya kwenda Kariakoo. Tupo hapa kwa ajili yako, tupo Mji Mwema, Kigamboni, kituo kinaitwa Skanska. Karibu African Attire. Instagram tunatumia kwa jina hilo hilo na Facebook, bila kusahau na TikTok pia. Tucheki kwa WhatsApp namba au kwa namba ya simu ambayo unaona kwenye tangazo hili lililokufikia hapo. Karibuni kwa Christmas offer kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10. Ofa hii ipo kwa ajili yako. Uwe mkazi wa Mbagala, Kinondoni, Manzese, Buguruni, hata ukiwa Kenya delivery inafanyika pia. Njoo ujipatie discount kubwa kabisa, haijawahi kutokea kwenye maduka yoyote Tanzania. African Attire tupo kwa ajili yako wewe mwananchi wa hali ya kawaida au uwe boss kama mimi. Karibu African Attire, bidhaa bora, bidhaa za kitamaduni za Kiafrika, tupo hapa kwa ajili yako. Leta kitenge chako tukushonee pia na wewe jacket kama hili. Mimi
Simu yako hii.
kama nilivyokuambia, mimi hapa mimi nakupenda.
Sijui umenielewa? Nakupenda. Yaani ikiwezekana mimi nataka niwe na wewe moja kwa moja yani, ili wanijue Abduli ni nani. Nataka nikumiliki mtoto mzuri, sijui unaniambiaje?
Sasa Abduli, si unajua mimi mwenyewe na mtu wangu.
Mtu wako hamna shida. Cha mtu uliona mtu, chuma ndio uliona kutu. Kwa hata usijali kuhusu hilo. Mi hapa nataka niwe na wewe tu.
Wewe jamaa. Na wake za watu wamependeza unawadandia, si ndio? Wewe huyu nani?
Shoga yangu
Shoga yako ana midevu namna hii shoga yako?
Shoga yangu mimi. Eti shoga yangu eh.
wewe. Shoga yangu wewe.
Shoga?
Shoga yangu huyu.
Shoga, wewe unaitwa nani?
Ni hapa anaitwa Loveness.
Loveness?
Hii
Loveness umekomaa namna hii, Loveness gani?
Ndio anaitwa Loveness.
Unaniektia au?
mimi nafanya mazoezi gym, mimi naitwa Loveness.
Kwa hiyo kama unafanya mazoezi ndio unadandia wake za watu, si ndio?
Ndio.
Hamna, mimi mwanamke bwana, sio mwanaume.
Mwanamke vipi wakati nakuona umevaa lipensi hilo,
Pensi sikutishe haya mambo ya gym tu.
nitaamini vipi kama wewe mtoto wa kike?
Shoga yangu, hebu mwambie huyu.
Sasa mume wangu wewe uamini kama ni shoga yangu?
Ah, mimi namuona na midevu kanywanyoa panki hiyo namna hiyo.
Sio mindevu bwana.
Mikono imekomaa kama nani?
Hamna bwana, ni shoga yangu wewe.
Mimi huyu hapa mimi naitwa Loveness.
Haiwezekani. Haiwezekani, wewe sio Loveness wewe.
Loveness Bouncer.
Hebu angalia ulivyokomaa namna hiyo.
Mimi Loveness, wewe uamini mimi Loveness.
Wewe Loveness wewe.
Zako hizo.
Haya, niamini kama mimi Loveness.
Umemwona sasa?
Kweli wewe Loveness.
Allah! Allah!
Gigy Money, connection yako tumeiona huko. Ila sasa kuna watu hawajapenda kabisa jinsi ulivyoganda kama gogo.
Nani hajapenda?
Wengi tu hawajapenda, ila hongera kwa kweli. Inaonyesha jamaa kile anachotaka wewe unampa.
Atake nini tena?
Akitaka ugali wa dona.
Namsongea.
Na kwenye ile video mbona ulikunjwa sana? Pale ulikuwa unampa nini?
Ampapa.
Astaghfirullah alazim. Sasa ile ni movie au ni kitu gani?
Yani lo ni trailer.
Kwa hiyo tutegemee connection nyingine, si ndio hivyo?
Achana nami we ni koroboi.
Ishakuwa koroboi tena jamani. He, jamani jamani jamani. Wewe si mdangaji tunajua.
Alafu sipendi dharau.
Sio dharau Gigy Money. Mange Kimambi kila siku anaongea kwenye application zake. Au Mange naye anaongea uongo?
Mange sio muongo, mwacheni aongee.
Ah, sasa njoo unidangie mimi, ila na shilingi 3,000 tu.
Ni pimbi tena nyang'au ubavu.
Mzungu, nimekuja mzungu leo, nataka twende magetoni, twende home leo tukaenjoy leo kama alivyo enjoy Gigy Money na yule jamaa. Sijui unasemaje kuhusu hilo mzungu?
Didn't I tell you last time? I don't know Swahili.
Ah, mimi sio mbaili kama unavyodhani. Yaani mimi ukinipenda natoa hela, natoa hela, kwa tutakuwa wote, sio mbaili kama unavyofikiria.
I know one word, kaka. So kaka, no Swahili, English.
Mimi sio mbaili, mimi sio mbaili, nakwambiaje? Yaani mimi nahitaji kuwa na wewe kweli kabisa, wala sitakuchezea kama wanavyonichezea wanawake wa Kitanzania. Kwa lengo langu mimi ni kuwa na wewe, ni kuoe. Mzungu, hebu nielewe basi, nikubalie.
I just want to enjoy the beach, have a little drink. I don't want to talk or interview because I don't know Swahili.
Huyu mzungu anajua mimi ni mbaili. Mimi sio mbaili, ninatoa hela. I have money, I want to be with you.
No.
Yes, Uchoraji Company Limited, kama unavyoona kazi yetu hainaga mbambamba, kazi yetu hainaga kufeli. Yes, tumemaliza project yetu ya kupaka rangi jengo la shule, shule za watoto daycare. Yes, tupo maeneo ya hapa ya Kigamboni, Saranga. Kwa hiyo tumemaliza project yetu, kama unavyoona mafundi wameendelea, wamefanya kazi nzuri, nikiwa kama kiongozi mkuu, fundi mkuu. Yes, kazi yetu tumemaliza salama, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo usisite wewe kututafuta kama una kazi yako ya kupakiwa rangi jengo la shule, iwe nyumba, iwe hoteli, basi tucheki kwa 0621 17 46 52. Eh bwana, nakukaribisha tufanye kazi yenye viwango vya hali ya juu kabisa. Tucheki kwenye peji zetu Facebook, Instagram, TikTok.
Ya Uchoraji Company Limited tunapatikana kwa jina hilo. Hata ukiwa nje ya Tanzania tunakuja kufanya kazi yako kwa uaminifu mkubwa kabisa, hata uwe mkoani, tena kwa gharama nafuu kabisa, na kuja na timu yangu.